Dada analia kabisa, hajiwezi, yuko na rafiki yake, analia, anamsaidia. Dada, mambo?
Poa.
Pole sana kwa matokeo.
Asante.
Jamani, mwacheni.
Uliyategemea haya? Pole sana, lakini bado kuna nafasi nyingine.
Kaima.
Bado nafasi ipo, jikaze, jikaze. Labda nadhani mlizidiwa nini zaidi leo? Pole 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 pole.
Mpira unaumiza.
Pole sana.
Mwacheni tu. Sawa.
Hata kuongea hawezi. Huyo ni shabiki wa Young Africa, analia kwa uchungu mara baada ya kupoteza mchezo hapa Taifa, kufungwa magoli 2-0 dhidi ya Al Hilal kutokea kule Sudani. Kwa vipi? Kwanza pole sana na matokeo.
Asante.
Mmefungwa magoli 2-0, matumaini bado yapo?
Yapo sana tu. Ligi ndo kwanza, klabu bingwa imeanza. Goli mbili sio issue. Kwa hiyo kufungwa goli mbili kwa timu kubwa kama Yanga, mimi sioni kama ni mbaya.
Mlizidiwa nini zaidi leo kimbinu?
Mgeni na wachezaji. Kocha ni mgeni na wachezaji. Kwa hiyo kupoteza mechi mbili sio issue, goli mbili sio issue.
Lakini huu ni mchezo wa tatu mnapoteza.
Kwenye klabu bingwa ni mchezo wa kwanza.
Yes, lakini
Ukisema mchezo wa tatu ina maana ni michezo mitatu ya ligi. Hii ni mchezo mmoja wa klabu bingwa.
na miwili ya ligi inakuwa mitatu.
Yeah.
Labda nadhani nini kifanyike zaidi?
Utulivu tu wa viongozi, timu, benchi la ufundi. Mimi naamini bado timu ina uwezo wa kufanya vizuri.
Wananchi wanalia na hawakutegemea kabisa matokeo. Imani ilikuwa kubwa kuliko yale ambayo wamekwenda kuyapata.
Ni kweli ni sababu tulipotoka hatukuwa hivi. Na sasa mimi sioni kama ni mbaya sana, japo ni mbaya kwa sababu timu haijafanya vizuri. Lakini hata wenzetu mbona mwaka jana walianza, of course wao walianza na suluhu. Sisi tumeanza na kufungwa. Sio issue, bado kuna mchezo kibao, zaidi ya michezo 6 kama sikosea au 7. Kwa naamini bado tuna nafasi ya kufanya vizuri.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Huyo ni shabiki wa Young Africans. Ye bado imani anayo na matumaini anayo.